Bwana asifiwe.
Amen.
Natumai mko salama nyumbani. Mungu amewalinda, amekuwa pamoja nanyi. Nami pia nimeokoka, Mungu amenilinda na neema yake imenitosha. So siku ya leo nimekuja tuweze kupata somo letu la leo, na ningependa tuanze kwa maombi. So tufungeni macho tuombe. Tunakushukuru Bwana, tukiwa mbele zako, tunakuomba Bwana ya kwamba vile ambavyo Bwana tumekusanyika tukitaka kusikia kutoka kwako Bwana, nena na nafsi zetu. Mungu, tunaposikia neno lako Bwana, tulishe vile Bwana ambavyo ulipanga Bwana. Hata watoto wakiwa nyumbani, naomba Bwana ya kwamba watabarikiwa na neno la siku ya leo Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. So siku ya leo nataka tusome kuhusu Nehemia. So Nehemia nikianza, alikuwa anafanya kazi katika nyumba ya mfalme na baba yake alikuwa anaitwa Hekalia, na kazi yake kubwa katika nyumba ya mfalme ilikuwa ni kunywesha mfalme. So ikakuwa wakati huu wa Nehemia,
So hiyo ndio kazi ile kubwa alikuwa anafanya.
kuna Nehemia alikuja kujua ya kwamba kuta za Yerusalemu zimebomoka, na hilo jambo lilimpea wasiwasi na moyo wake ukavunjika sana. Akapatwa na huzuni mingi, hakuwa na furaha, na alilia na kuhuzunika sana moyoni mwake. Na akalilia Mungu na kuuliza, Mungu, mbona unakubali mji wangu wa Yerusalemu kule ambako wazazi wangu, baba zangu wametoka, mbona kukafanyika jambo kama hili? Akalilia Mungu na kuomba sana. Huu ukuta ulikuwa na maana yake sana, maana kubwa hata kwa Nehemia, kwa sababu vile ambavyo sisi pia tukiwa nyumbani lazima tulinde nyumba zetu, ziko na ukuta mzuri. Hatuwezi taka kuona hata ukuta uko na crack hata kidogo, kwa sababu tunajua huu ukuta umelinda sisi tukiwa nyumbani. Tukiwa nyumbani tumelindwa, hatuwezi pata, hakuna kitu mbaya ambayo inaweza kutupata sisi. Vile vile Nehemia alijua kwamba huu ukuta wa Yerusalemu ulikuwa unalinda watu wao. Huko Yerusalemu ulikuwa mji wa Mungu, na kuta zikiwa zimebomoka, adui angekuja na aingie na angewavamia na kuchukua vitu zao. Kwa hivyo Nehemia ile wakati aliposikia kwamba kuta za Yerusalemu zimebomoka, alipatwa na hiyo huzuni, kwa sababu alijua Yerusalemu hailindwi tena. Yerusalemu iko kwa hatari. Yerusalemu kuta kama zimebomoka, wanaweza vamiwa, watu wanaweza kuja kuchukua vitu zao, na hangetaka jambo kama hili litendeke. Kwa hivyo vile sisi pia tunaweza taka kuwa tumelindwa, vile Mungu pia amelinda hata mioyo yetu, amelinda nafsi zetu. Pia Nehemia alitaka kuchukua jukumu hili la kulinda mji wa Yerusalemu, ukuwe kuta za Yerusalemu zimesimama vizuri, ndio watu wa Yerusalemu wakuwe wamelindwa na Mungu. Siku moja akipelekea mfalme divai yake, mfalme aliona ya kwamba Nehemia amejawa na huzuni sana, hana furaha, na akaona ya kwamba mawazo yake hayuko sawa, na akamuuliza nini ambayo inampa mawazo mengi. Na Nehemia kama kazi yake aliambia mfalme uishi milele, na akamuelezea kile ambacho kilikuwa kinamuuma moyoni mwake. So akaambia mfalme, kama itakupendeza wewe mfalme, naomba ukanipe ruhusa niweze kurudi mji wetu wa Yerusalemu, niende nikaujenge, kwa sababu kuta za Yerusalemu zimebomoka. Na mfalme alimpa ruhusa. Na jambo moja lilifanya mfalme ampe ruhusa ni kwa sababu Nehemia alikuwa mtu ambaye alikuwa anafanya kazi yake vizuri, kazi ambayo alikuwa anafaa kuifanya alifanya kwa wakati mzuri, na alikuwa mtu mwenye tabia nzuri. So kwa hivyo mfalme alimpa ruhusa na Nehemia akaenda zake kule Yerusalemu kwenda kujenga hizo ukuta tena. So wakati alipoenda kule haikuwa kazi rahisi. Alipatwa na watu ambao walikuja hawataki ajenge. Akijaribu kufanya kazi hii, kuna wale ambao wanamzuia kazi afanye, na hii kazi alikuwa amepewa na Mungu aweze kujenga kuta za Yerusalemu. So kuna watu the Sanballat, wengine Tobia, hawakuwa wanataka aendelee na hii kazi hata kidogo. So walijaribu mbinu zote za kuzuia hii ukuta isijengwe.
Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu kwa yote Mungu alisimama na Nehemia ambaye ni yeye alikuwa amempa kazi hii. So wakati ukafika, Sanballat, Tobia wakakuja kabisa, wakatafuta watu wengine wakuja kuzuia hii kuta isijengwe. Naye Nehemia pia alikuwa amepewa kibali na Mungu na alikuwa amepewa watu wa kusimama na yeye. Lakini alipojaribu kuendelea na hii kazi alipata vizuizi. Akijaribu hii side anapata hawezi endelea na hii kazi. Lakini aliendelea kupa watu wenye alikuwa na wao, alikuwa anawaongelesha, anawapea, anawa encourage, anawaambia msikufe, Mungu wetu bado ako pamoja nasi, atatupigania, kukuja nini, tusikufe moyo. So waliendelea na ikafika pahali Sanballat wakaona sasa ukuta inaendelea kujengwa, na si furaha yao kuona ukuta huu wa Yerusalemu ukisimama tena. So wakakuja na wakataka kama kutokee vita hivi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alinena na Nehemia na akamuonyesha njia yenye anafaa kufanya. Kwa hivyo Nehemia akaongelesha watu wake na akawaambia tuombe. Waliomba Mungu sana. Wakaomba Mungu na wakaambia Mungu, wewe ni wewe utakuwa mlinzi wetu. Wewe ndio utakuwa mwongozi wetu. So hapo tu Mungu, njia za Mungu ni kubwa na Nehemia na watu wake, kuna vile Mungu alionyesha Nehemia akamwambia sasa hivi ndivyo tutafanya. So Nehemia alichukua watu wake wote na akagawanisha wanaume wote wenye alikuwa na wao. Kuna wenye aliwapea. So Nehemia waliendelea na alikuwa na watu wengi wa kumsaidia kufanya kazi yake. Lakini hii kazi hangeweza kuendelea nayo vizuri kwa sababu alipatana na mapingamizi mengi. Kulikuwa na watu the Sanballat, kulikuwa na Tobia, na hawa watu hawakuwa watu tu, walikuwa adui ya kazi ambayo Nehemia alikuwa anaifanya. Na hawa watu the Sanballat na Tobia, wakati kama huu tunafaa kuwalinganisha na huu ugonjwa wa coronavirus. Huu ugonjwa umekuja, umezuia kazi ya Mungu kuendelea. Sisi kama watoto hatuendi Sunday school kwa sababu ugonjwa huu umekuja umesimamisha mambo ya kwenda kanisa, imesimama. Hatuwezi enda tena kanisani, hatuwezi patana tumwimbie Mungu tukiwa pamoja. So the Sanballat na Tobia pia walikuwa adui, hawakuwa wanataka kuona kazi hii ya Nehemia ya kujenga ukuta ikiendelea. So hata sisi wakati huu vile Mungu alivyosaidia Nehemia akapigana na Sanballat, akapigana na Tobias na Tobia, vivyo hivyo tu ndivyo Mungu ataweza kutupigania na atatuondolea ugonjwa huu wa coronavirus, na tutaweza kurudi kanisani kwetu, tuweze kusoma katika Sunday school classes zetu, tuimbie Mungu tukiwa pamoja na tutabarikiwa zaidi na Mungu. So tusikufe moyo wakati kama huu. Vile Mungu alisimama na Nehemia na akapigana hii vita, akaweza kushinda hawa adui, hivyo hivyo tu Mungu ndivyo atakavyotupigania sisi. Kuna wenye aliwapea kazi wafanye kazi ya kujenga, wengine wakifanya kazi ya kuwalinda, kwa sababu kuna watu wenye walikuwa wanainukia hii kazi yao sana. So usiku na mchana walifanya kazi, na kuna wenye wakijenga, wengine walikuwa wanazunguka, akawapea the spear, shields, ndio kukitokea vita waweze kupigana. So walifanya hiyo kazi usiku na mchana hadi kuta za Yerusalemu zote zikaisha na wakazijenga vizuri. So jambo moja ambalo sisi kama watoto ambalo tunasoma kutokana na Nehemia, kuna mambo kadhaa ambayo Nehemia anatufunza. Tukiangalia Nehemia akianza pale kazini katika nyumba ya mfalme, Nehemia alifanya kazi yake vizuri na alitumainia Mungu na hakuwahi kosa kufanya kuomba Mungu kwa sababu anafanya kazi zake. Na sisi pia tukiwa watoto, tukiwa nyumbani, tusikose kuomba Mungu kwa sababu tuko na kazi nyingi ambazo tumepewa. Tusikose kukuwa na wakati wetu wa kusoma Biblia kwa sababu kuna mambo ambayo yanatendeka. Vile tu Nehemia alikuwa mtu muombezi. Tukiangalia story yake, alikuwa mtu wa kuomba, hata wakijenga alikuwa sana sana ana encourage wenye wanafanya kazi na wao, anawaambia tuombe Mungu. So vile tu Nehemia alivyotumainia Mungu na akawa muombezi, sisi kama watoto tunafaa kuwa watu hivyo ambao tunaomba. Na pia tunaona ya kwamba Nehemia alikuwa ana encourage watu ambao walikuwa wanafanya kazi na wao. Wakiwa wanajenga kuta za Yerusalemu, ali encourage hawa watu kwa sababu walipatana na shida mingi na vita zilikuwa.
Lakini Nehemia aliwaongelesha, akawa encourage na hawakukufa moyo hata kidogo. So pia nasi wakati huu hatuendi shule, tuko nyumbani. So nawaomba pia tu encourage watoto ambao tuko na wao nyumbani, tuambie huu si mwisho, shule tutarudi, tutasoma, tusikufe moyo hata kidogo. Pia tunaona ya kwamba Nehemia vile alivyofanya kazi yake bila kukufa moyo, alifanya kazi yake kwa kujitolea kwote. Pia nasi tunafaa kukua vile vile, ya kwamba wakati huu venye hatuendi shule, tusikue huu ugonjwa wa corona utafanya sisi tusikue watu wenye wanafanya kazi yao kwa moyo wote. Kama ni kusoma, tumeachiwa homework nyumbani, sisi kama watoto tunafaa tunafanya hiyo kazi, tusikue discouraged, tufanye kazi kana kwamba tunajua ya kwamba sisi tuko washindi ndani ya Mungu. So watoto mkiwa nyumbani, mimi nawaomba sana na ninatumai ya kwamba we trust in God always. Then we encourage each other tukiwa nyumbani, tusikufe moyo hata kidogo, tukue watu prayerful, tuombe sana, tuombe Mungu atuondolee majanga hii ambayo tunapitia, tuombee marafiki wetu wenye wako nyumbani, wenye hatuonani, na pia kazi zote ambazo tunafanya nyumbani, we do them diligently, tukijua ya kwamba Mungu ndiye atatulipa. Our reward iko na Mungu na atatulipa kwa haya yote. So tukifanya kazi yetu ni vizuri tufanye tukitumainia Mungu ya kwamba yeye ndiye mshindi wetu. We have our memory verse ya siku ya leo cha Wakolosai 3:23, na mkiwa nyumbani nataka mtasoma na nataka tusome pamoja. Okay, one to go. Wakolosai 3:23 inasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama watu wanaomtumikia Bwana na sio wanadamu. Turudieni tena. Wakolosai 3:23 inasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama watu wanaomtumikia Bwana na sio wanadamu. So ili hii verse inafaa itupee nguvu zaidi, tujue ya kwamba kazi ambayo tunaifanya tumepewa na Mungu, tuifanye kwa moyo moja, tufurahie tunapoifanya, tukijua ya kwamba Mungu ndiye atatulipa, Mungu ndiye ako na malipo yetu. Tufanye tukifurahia. Kama ni kusaidia ambao tuko na wao nyumbani, hiyo ni kazi Mungu ametupea tuweze kuwasaidia. Kama ni kazi tumepewa nyumbani, tuifanye tukijua ya kwamba Mungu anaona wakati usiku na mchana, Mungu anatuona vizuri. So ni vizuri kama watoto tufanye kazi zetu tukijua ya kwamba Mungu ako pamoja nasi. So ninashukuru sana kwa wakati wenu ambao umenipa, mbarikiwe na Mungu. Amen. So tuombeni na tutabarikiwa. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya siku ya leo Bwana, umekuwa pamoja nasi, umetulinda Bwana hadi wakati huu Bwana ambao tumesikia neno lako Bwana, tumesoma kuhusu Nehemia Mungu, na ninakuomba ya kwamba Jehova, vile Nehemia alivyokutumainia wewe, alivyokutrust wewe ya kwamba kwa hali zote Mungu ulimpigania, pia nasi tunaomba ya kwamba utatupigania hata wakati huu tukiwa nyumbani, tulinde kila mmoja, tupiganie vita za kila aina, na tukirudi tena shuleni Bwana, tutalishukuru jina lako, tukirudi kanisani tena tutakushukuru na kuliinua jina lako Bwana. Asante Jehova Bwana, endelea kutulinda na kuwa pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.